Yaani baada ya yeye kuokotwa, nini ambacho tulikifanya?
Ni ufuatiliaji. Kinachofanyika ni kwamba tumerecover mali.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa wakati mkuu wa wilaya ya Kigamboni Hashim Gandilwa alipokuwa akihitaji taarifa za mrejesho kuhusu mwendesha bajaji aliyenusurika kifo baada ya kupewa kipigo na wezi waliopora bajaji yake wilayani humo kutoka kwa mkuu wa polisi wilaya ya Kigamboni SP Yusto Mgonja.
Naomba tukubaliane hili hapa, hata ukienda TRA unapotaka kwenda kununua, mnunuzi lazima ajulikane ni nani. Na uzuri TRA wazuri sana, ukiingiza fingerprint wanajua tu kwa huyu ni nani. Tukirudi pale pale kutaka kumjua mnunuzi alikuwa ni nani, tutampata. Kwa huyu bado tunamhitaji. Haiwezekani mtu akaumizwa, chombo kimepatikana na mtu kaenda kuuliza TRA, lazima TRA wajiridhishe ni nani. Yaani uwezi ukaenda ukasema nataka kuuliza. Kwa hiyo panga pangua, huyu tunatakiwa kumtafuta huko huko Sumbawanga, yeye atatusaidia kumtafuta. Hicho chombo kilisafiri vipi? Nani alikisafirisha hapa? Kilitoka kwa nani? Uwezo huu tunao, sistimu yetu ya serikali ni nzuri. Kwa hiyo huyu apatikane.
Hii ilikuwa ni kwenye mkutano baina ya waendesha pikipiki wilayani Kigamboni CMPD, serikali ya wilaya hiyo na jeshi la polisi ulioandaliwa na kampuni ya Tanzania Motorcycle and Bajaji Association TAMOBA.
Sisi mfumo wetu tumemwandikia mkuu wa mkoa kwa barua kwamba tuko tayari. Kwa hiyo ni swala ni mwezi wa 9 tutapokuwa tumekubaliwa, kwa sababu mwezi ujao walituomba CMPD waanze matangazo kwa ajili ya kuelimisha vijana wao kama hivi tulivyokaa kuhusu mfumo utafanyaje kazi, pamoja na wao waangalie namna gani watakapokuwa wanarejesha malipo ya kidogo kidogo ya zile uniform za Kigamboni. Zile uniform za Kigamboni ni moja ya kipato chao, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Wataruhusiwa kwa sababu mmoja wao wamekubaliana tangazo mgongoni halitawekwa na mtu yoyote isipokuwa chama pekee cha Kigamboni, hususan mkuu wa wilaya, ndio chenye mamlaka kutoa waweke kampuni gani tangazo na italipiwa kwenye mfuko wao. Kwa hiyo itaingia kwenye SACCOS ya wilaya.
Okay, asante.
Katika mkutano huo, hoja mbalimbali zilizohusu usalama wa madereva wa pikipiki ziliibuka na kulitaka jeshi la polisi wilayani humo kutoa ushirikiano baina yao pindi unapotokea uhalifu.
Mheshimiwa, ma OCD pamoja na OCCID hawana shida. Shida iko kwa walioko chini yao. Mheshimiwa OCD pamoja na kiongozi wangu tunafanya kazi kubwa sana, lakini ushirikiano walioko chini hakuna. Tumekwenda mbali zaidi, naendelea kumpongeza RPC aliyepita yule. Tumeshirikiana naye kwa nguvu zote, hakukaa ofisini. Lakini cha maajabu, kiongozi anayekuja kufanya kazi Kigamboni akafanya kazi vizuri, hadumu Kigamboni. Kwa nini?
Kwa hiyo tutoe tu labda kama kuna uwezekano, kama itawezekana, kwa sababu tuliweza kusema bajaji wapakie watu wanne, japo kwa kuvunja sheria, lakini kwa usalama wa raia, kwa usalama wa raia na bodaboda wenyewe na bajaji. Tufike hatua sasa tutoe na ushirikiano kwa wao ambao wanafanya kazi usiku, wengine mchana hawana pikipiki, kwa hiyo wanabidi wafanye kazi usiku. Hao tufike tupate taarifa ambazo hata OCCID hapa zitampa mwelekeo wa watu ambao wanafanya uhalifu usiku, maana wapo na wanajua, wapo na wanawaona, wengine wana mashaka nao, lakini hawezi kutoa taarifa usiku kwenye defender zile, kwa sababu defender zikija wao wanakimbia.